Mr. Speaker, leo tunataka sababu mada ya jana na leo ilikuwa ya corruption. Sisi kama nataka kuweka kabla sijaongea hii, unajua siku hizi mambo ya media na hao watu wa one term, unajua wanakuanga desperate sana kuchukua information. Nataka kusema na hii maneno naongea, sisi ni watu wa two term na tuna support William Samoei Ruto 100%.
Kufa kupona.
Lakini kuna kitu muhimu sana napenda watu wa Kenya wajue, haswa jamii yetu, hasa jamii yetu ya kutoka Somali, ya Somali community, ya kutoka Somali community, kutoka Northeastern, watu wako hapa Nairobi. Nimeona kuna scandal inaendelea ya SHA. SHA iko na scandal ya 220 million. Ati 220 million iko kwa hospitali kengine kadogo, hata wasoma inaitwa Ladnan. Hiyo Ladnan Hospital si hospitali ya maana, ni hospitali ilikuwa chafu hata kabla William Samoei Ruto akuje kwa government. Ati unasikia ati Ladnan Hospital ilikuwa, mimi personally Ladnan Hospital naijua, najua vile chafu iko inafanyika hapo ndani. Mimi mwenyewe nilikuwa sorry kuambia wananchi, mimi nilikuwa wa Eastleigh 2017, nilikuwa nabeba pesa, nimetoka safari. Ladnan Hospital iko pale Pangani, pale karibu na Chai Road. Nikaibiwa na hizi pesa na nikapelekwa hospitali wapi? Ladnan. Ladnan mimi wameita polisi pedele wanisaidie. Ladnan wameshikana waizi plus polisi wanataka kunidhulumu tena ndani ya hospitali.
Madaktari.
Na mimi nakwambia Ladnan si hospitali. Ladnan ni pahali inafanywanga wizi. Na ati Ladnan, Mr. William Samoei Ruto usidanganywe.
Ongea na Duale kwa lugha yetu.
Sisi tunasema Ladnan usichukue ati jina ya kwanza hii Ladnan, kwa hizi hospitali za Wasomali zote. Nyinyi kando na vile nyinyi mnaona ati Wasomali ghorofa na kila kitu.
Mzee wakora
Kwa kila jamii iko maskini na iko tajiri.
Yeah.
Na kwa Wasomali pia kuna Wasomali wana pesa, kuna Wasomali wezi somesha watoto wao shule. Na ukiangalia hizi Ladnan na hospitali zingine za Wasomali, hata Msomali mwenyewe ule mgonjwa akigonjeka hawezi fika bei za hizi hospitali, ni expensive sana.
wanadhulumiwa, wanadhulumiwa tu, wanadhulumiwa.
Alafu unapata Duale unakuja ati huyo jamaa anaitwa Adan Mohamed, Abdi Mohamed, ati mwenyekiti endo chair wa SHA. Huyo jamaa ni mwizi, ametoka pali ya nini? Ametoka pali ya uwizi. Ametoka pali Ladnan. Ladnan iko na scandal. Sisi ni watu wa two term, tena ndarudia 10 10 bila break. Lakini mimi nataka kufikishia kwa Duale, Mheshimiwa Duale, sisi ni jamii ya Waislamu na jamii, sisi watu Waislamu
Harakisha, Gachagua ako na interview usiku.
Bwagi wezi.
hatuwezi, sisi wa Somali, sisi ni Waislamu na sisi tunasimama na ukweli. Hakuna venye nitasema ati Duale wewe uko wewe ni mtu wangu ati nisimame na uongo. Umeelewa? Ukiweka hiyo Ladnan ati iende na mimi nashangaa sana ati ile hospitali Ladnan wako na branch nyingine iko Elwak. Elwak ni Mandera. Pali kidogo, Elwak ni kidogo lakini inapata ati pesa ya SHA.
1 point something million.
Ati na si makosa ya William Samoei Ruto. Nani amewekwa kwa chair?
Duale.
Ladnan. Ladnan.
Nani
Ladnan.
Ladnan ndio chair wa SHA.
Asha.
Sasa ati unapata hiyo Elwak ni hospitali ndogo. Ngoja, ile Elwak ni hospitali ndogo. Ati inapata pesa mingi.
Lakini Ruto pia anakula pesa.
Inapata pesa mingi kushinda
Kuliko Kenyatta Hospital.
Facilities.
facility yote.
Imagine.
Mimi nakwambia William Samoei Ruto, kama ni Wasomali, kuna Wasomali wengi wamesoma.
Kwa maji.
Kuna vijana wengi wa Somali wamesoma hiyo mambo ya medicine na daktari.
Wewe umesoma.
Si lazima, si lazima. Mimi nakwambia nikisimama hapa mimi ni kiongozi eh? Kwa Wasomali wale wako na pesa na pia wale wanyonge wamehangaika wakasomesha watoto wao wakaenda wakasomea hizo medicine na hizo daktari. Sisi tuko na waongozi wazuri. Kwa hivyo hii mambo ati unaleta mtu ameletwa mtu wa Ladnan na William Samoei Ruto usipelekwe. Hao watu ni corrupt. Walitafuta pahali ya kupeleka Ladnan branch itakula pesa mingi, wakapeleka wapi? Elwak. Elwak iko Mandera na Elwak Mandera, chunguza historia ya Elwak. Ali Roba governor wa Mandera alikaa miaka 10. Alikaa miaka ngapi? Miaka 10. Baada ya kukaa miaka 10 alichukua spika wa county akamfanya governor. Saa hii huyo Mohamed Khalif alikuwa spika wa county.
Unaona hiyo corruption walikuwa wanaenda. Vijana wa Mandera wale wamezaliwa wanaume wengi walisimama hiyo 2022, wakasimama na kina UDM, hiyo chama ya Roba hiyo ya wizi, walisimama na hao wote walianguka, sababu waliangushwa na nani?
Engineer.
Na Roba. Nakwambia William Samoei Ruto, iko injustice zilifanywa na wewe hujui.
Taki watu waongelee.
Injustice ya kwanza, Roba ni mwizi na UDM yote ni chama ya wizi, imenyanyasa watu.
Kura ya huyu si ya Ruto.
Mi nasema wewe Roba, Ali Roba, Ali Roba UDM, hakuna injustice. Wako na kiburi mpaka ukiona mtu wa Mandera maskini mama ati anaenda kwa UDM ama anapigia ati MP wa UDM ati anampigia ati anataka usaidizi, anakuambia wanamblock. Jua nini? Wanajua Mandera ni kwao, wamecontrol, wana haja na raia. Na saa hii mimi kama kijana nimesimama, hao vijana hao wamama mnawadharau, mimi ni mtoto wao. Na William Samoei Ruto, sisi tunataka ujue watu kama hawa. Kama ni kiongozi kwa Wasomali, tuko na viongozi vizuri. Mimi nakufurahi, kuna memba hapa alisema kwa hii bunge yetu ya Jacaranda, alisema kama ni wa jamii ya Kisomali, na ni ukweli, jamii ya Kisomali, Nuruddin Haji alisimama pale Kwale, akasimama, mama alikuwa anachukuliwa ardhi yake na ile ilikuwa ni serikali ya Uhuru, si ndio?
Kabisa.
Walikuwa wanachukuliwa ardhi, alisimama akatishia hadi machifu, akasema huyu mama maskini arudishiwe ardhi yake. Tuko na uongozi wazuri, si lazima ati kingpin. Si kwanza hakuna tutambui ati nani ndio kingpin. Sisi ile ahadi tuko nao ni 10 bila break. William Samoei Ruto. Lakini hao watu wanataka kudandia. Nakwambia hakuna kwenye unaenda, hakuna kwenye unadandia. Na jamii yetu wa Somali, nikimalizia, jamii yetu ya Wasomali, William Samoei Ruto alikuja tu sahi kwa miaka 3 na bidii yake tumeona amejaribu kutujengea barabara kutoka Isiolo inaenda Elwak ikienda Mandera. Lakini huo ni William Samoei Ruto. Lakini hao wetu walikuwa kaunti ya Mandera ilikuwa inakula tangu ile miaka 10, sasa devolution tunaelekea 13 years. Hakuna hata barabara walitengeneza isipokuwa barabara ya kwao kijiji kwenye wanaingia na magari wakifanya kampeni. Lakini ile pesa wanapata, the third county inapata pesa mingi ni Mandera County.
Barabara ya ngamia.
Na mimi nataka kusema William Samoei Ruto, nikimaliza, Mandera County ndio kwenye mimi nimetoka, na advisor wako iko mtu alikuwa minister wa trade Mohamed Adan Jari.
Bwana Ken ukuu mbele wa Ken no biro. Huyu ni wa serikali.
Iko watu kama hao, watu wasafi, wana corruption. Na sisi watu wa Mandera tutatafuta watu wa maana tuweke nini, tuweke kwa uongozi wetu.
Hao watu pia naona wanaongea kila siku.
Na sisi hatuna kingpin. Sisi ile ahadi tumechukua ni William Samoei Ruto na watu wa one term sikuwe mbaya.
Huyu ni wa serikali sasa ni wa Pea basi Kede na Jos wamalize.
Sisi ni 10 10 bila break.
Sawa.